Yanazungumziwa hapa, ubunifu, lakini ubunifu tunaufungamanisha na rasilimali watu. Tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba tunazalisha rasilimali watu wenye ujuzi, maarifa, uweledi na uzalendo ambao utasaidia kuchangia katika ubunifu, kwa sababu sote ni mashahidi kwamba sayansi, teknolojia na ubunifu ni nyenzo muhimu na adhimu katika kuchagiza si tu maendeleo ya sekta ya elimu, lakini vile vile maendeleo ya sekta nyingine zote. Ndio maana wizara yetu hii inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa sababu vile vile ina dhamana ya masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo haya yanaangalia katika sekta zote kwa mapana yake. Kwa nitazungumza hii mada kwa kufungamanisha kati ya ubunifu, elimu, ujuzi, lakini na human capital development as the engine of science, technology and innovation. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, tunapoangalia mbele, ushirikiano kati ya ngazi mbalimbali na wadau mbalimbali ni muhimu sana katika maendeleo ya nguvu kazi, kama nilivyosema, yenye weledi, ujuzi na maarifa yanayotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na uchumi shindani. Kuna wadau mbalimbali, kwa mfano tuna vyuo vyetu vikuu, tuna taasisi za utafiti na maendeleo, tuna wadau wa maendeleo, tuna vyombo vya habari, tuna jamii. Ni lazima tuhakikishe kwamba juhudi zote ambazo zinafanyika zinafanywa kwa kuunganisha makundi haya, ili si tu kwamba yachangie katika maendeleo ya elimu pamoja na ujuzi, lakini vile vile wao wenyewe wawe ni sehemu ya mabalozi ya kuhakikisha kwamba uelewa na uhamasishaji wa kutosha juu ya masuala haya unafanyika. Wote ni mashahidi kwamba ili tuweze kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye ya rasilimali watu kupitia mfumo wa elimu wa kisasa, kunahitaji mtazamo wa jumla na wa kufikiria mbele. We must come up with strategies that are forward looking and that will consider the challenges that are happening nationally and regionally and internationally. Tunapoendelea na safari hii, ninaomba tuongozwe na kanuni za ushirikishwaji, ubora na kujifunza maisha yote, kuhakikisha kuwa kila mtu ana fursa ya kutumia uwezo wake na kuchangia katika maendeleo endelevu ya taifa lake. Ushirikishwaji, collective responsibilities across the gradient of stakeholders. We should all come together, each one at his or her respective position, to make sure that we achieve the sustainable development that we are envisaging as a country. Kwa mara nyingine pia niseme kwamba nina furaha kwa kuwa na fursa hii ya kushirikiana na wanahabari, kwani ninyi ndio mnaotegemewa kuiunga mkono serikali katika kusambaza taarifa sahihi kuhusu kile tunachofanya na kuelimisha umma. Niko tayari kushiriki nanyi na kujibu maswali mbalimbali baada ya hotuba yangu, kuhakikisha kwamba nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza mkaendelea kutoa habari zaidi na zaidi zinazohusiana na namna mfumo wetu wa elimu na mfumo wetu wa sayansi, teknolojia na ubunifu unavyotusaidia kuweza kufikia malengo ambayo tunayatarajia kama nchi. Kama sehemu ya hotuba yangu, ninaomba nizungumzie juhudi mbalimbali ambazo serikali imezifanya kwa kushirikiana na wadau. Na hiki ndio kitakuwa kibwagizo changu.
Serikali imefanya kwa kushirikiana na wadau, ambao sehemu ya wadau hao ni vyombo vya habari, waandishi wa habari, jamii na wadau wengine. Na ninaomba mtambue kwamba nyinyi ni sehemu muhimu sana katika kuchagiza maendeleo sio tu ya elimu, lakini ya ubunifu nchini na katika sekta mbalimbali. La kwanza, nyote mnafahamu kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais aliridhia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambayo baada ya pale imeanza kutekelezwa. Lakini sambamba na hilo pia tuna mtaala wa elimu ulioboreshwa. Sasa malengo ya mabadiliko haya kwa maana ya sera na mitaala ni kuhakikisha kwamba tunazalisha rasilimali watu yenye maarifa, weledi, ubunifu na kadhalika kulingana na malengo si tu ya nchi yetu lakini vile vile na malengo ya kikanda na kimataifa.
Tumesafiri miaka 10 mfululizo tukiwa na haya maonyesho ya wiki ya ubunifu. Kwa ni safari ndefu yenye historia kubwa, lakini pia yenye mafanikio mengi na changamoto pia zilikuwepo. Kwa nirudie tena kuwakaribisha COSTECH, pia niwakaribishe kwenye hii wiki ya ubunifu ambapo leo tunaanza na kuwa na hii nini tunasema ni media symposium kwa ajili ya kukutana nanyi wanahabari, angalau kushiriki kwenye hii wiki ya ubunifu kwa ajili ya kuhabarisha umma tunafanya nini. Kwamba leo tupo kwenye hii media symposium ni mwanzo wa wiki ya ubunifu ambayo kesho itazinduliwa rasmi, lakini kilele chake ni kule Tanga wiki ijayo. Kwa hiyo ninayo furaha kuona kama nilivyosema hii safari ambayo tumetembea pamoja miaka 10, kama nilivyosema changamoto zilikuwepo, lakini najivunia uelewa wa pamoja ambao umekuwa matokeo ya kuwa na hii wiki ya ubunifu. Kutokana na mijadala ambayo ilikuwepo ndani ya ubunifu, jukwaa la kuonyesha bunifu mbalimbali, nafasi ya majadiliano, kiasi kwamba imetoa fursa ya kuongeza uelewa wa nini maana ya ubunifu nchini, lakini pia wadau wa ubunifu, nini kifanyike. Na kubwa ambalo najivunia, serikali huwa ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi. Kwa hiyo hili jukwaa ni mojawapo ya mazingira wezeshi, kwa sababu vijana wengi wanapata fursa ya kusikika, kuonekana, kupata usaidizi. Lakini pia hili jukwaa limesaidia kuweka mijadala, ambayo mijadala pia imeongeza huo uelewa. Mijadala hiyo imesaidia kuonyesha wapi paboreshwe. Mijadala imesaidia kuleta pamoja makundi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wadau wa maendeleo, kusudi kuchangia katika kujenga mifumo ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini, na tunasema the innovation ecosystem. Kwa hayo machache niseme kwamba hii theme ya mwaka huu ambayo inaangalia hii human capital development pia ni kauli mbiu ambayo miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini ambao Mheshimiwa Rais alisemea, lakini pia tunaangalia wizara yetu ya elimu na teknolojia walifanya mapitio ya sera ya elimu. Yote hayo yanakwenda kuangalia kwenye hiyo nguvu kazi. Na ndio maana ukiangalia Tanga tunaongelea elimu, ujuzi na ubunifu. Watu waelimike, wapate ujuzi, ubunifu uongezeke.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm.
We do pig farming. Our company, PLC Projects, we have the largest pigs in the world and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.